Esa ni mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika mkoa wa Pwani Koreku. Leo tumefanya mnada wa nne, tumeuza tani 1,100 kwa bei ya wastani kama mlivyosikia ya shilingi 3,287 pale na pointi. Kwanza tunaishukuru kwanza serikali kwa kupokea malalamiko yetu sisi wakulima. Tulienda kuonana na Mheshimiwa Waziri, tulienda kupeleka changamoto zetu, ikiwemo changamoto ya kwanza kushuka kwa bei, kwa sababu bei ilishuka kubwa mno, hatujawahi kuona hata mwaka mmoja, kutoka 2,000 na 4,800 mpaka 2,900, karibu shilingi 2,000 inashuka bei hiyo kwa mwezi mmoja. Jambo liliwashtua wakulima, lakini na biashara hatujawahi kufanya biashara sisi za mazao zetu alafu yananasa, yani nyingine zinauzwa nyingine zinabaki. Kati ya hizo changamoto ndo tulikuwa na changamoto tulimpelekea Mheshimiwa Waziri, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Waziri katoa majibu. Jibu la kwanza, sasa hivi hatutouza tena kupitia roti zile za tani 200 200, tumeamua kuuza kupitia gara. Kwa hiyo kila gara matajiri tutashindanisha bei na mnada utakuwa wa wazi kabisa, na wakulima watachagua wenyewe bei gani wanayoitaka. Na kwa mfano leo tumeanza, tumeona kidogo tumetoka kwenye 2,900 kwa bei ya mjuzi tuliouza, leo tumefika mpaka 3,040 kwa bei ya juu. Mmeiona pale kuna baadhi ya magara yameuzwa shilingi 3,040. Kwa hiyo wastani tunaanza kupanda kidogo na wakulima walilizia, lakini sisi tuliweka tuweke 3,400, lakini nawashukuru wakulima wamesema wao wameuza kwa sababu tunaanza, hatuna sababu ya kushindana na serikali. Kwa hiyo wameipokea na wamepokea kwa mikono miwili wakulima, na nyinyi waandishi mmewaona pale wakulima walivyokuwa watulivu, mambo yamekwenda sawa sawa.
Group kazi wa Kibiti. Kwa bei bado bei haijafika lengo ambalo wakulima tunahitaji, ijapokuwa kidogo imesogea ukilinganisha na mnada uliopita, lakini haijafikia hatua nzuri zaidi ambayo wakulima tungependa ifike hapo. Kwa hiyo katika hoja ya bei iko hivyo. Lakini pili, katika swala la malalamiko ambayo tuliyatoa kikao kilichopita ya kulalamikia mfumo unabakisha mizigo katika vyama vya msingi, jambo ambalo ukilinganisha na boksi kwa maana ya barua, barua ilikuwa haijawahi kubakisha mizigo. Lakini tunashukuru katika mnada wa leo mizigo yote imeweza kuuzwa na wakulima, ni jambo ambalo tumelifurahia. Lakini pia tumefurahia majibu ya serikali kupitia Waziri wa Kilimo ndugu Hussein Bashe na wadau wote ambao walishiriki nao, kwa maana viongozi wa TMX, viongozi wa ushirika na serikali kwa ujumla. Tulikutana pamoja baada ya kufikisha malalamiko yetu na wakayatafutia majibu, ile changamoto wakayatafutia majibu na wakapata majibu. Kwenye mkutano wa leo viongozi wetu wa ushirika mkoa wa Pwani wametupatia majibu ambayo yametoka serikalini kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda, serikali inatafuta njia bora zaidi ya kuweza kuboresha mfumo wa TMX ili changamoto zote ambazo zinazojitokeza ziweze kumalizika. Kwa hiyo hilo tunashukuru kwamba serikali imeweza kutupatia majibu ya kero ambayo tulikuwa nayo.
200 200 tani ngapi ngapi hizo. Kwa hiyo majibu ya serikali kwa ni kwamba wanaboresha huu mfumo. Kwa hiyo ufuta utakuwa unauzwa kama ilivyo katalogi kama awali tulikuwa tunafanya kwenye utaratibu wa zamani. Kwa hiyo wanunuzi watakuwa wanatumiwa katalogi yenye ghala, kama ni ghala la Rufiji, kama kuna tani 1000 wanatumiwa zote, kama kuna tani 100 watatumiwa zote, hazitengwi kwamba si kuanzia hapa warehouse, hapana, zinatumiwa katalogi nzima, na wanunuzi watakuwa wanaingia wote, kama tulivyokuwa tunasoma barua hapa, barua ya kwanza mpaka ya mwisho. Kama ni wanunuzi mnada huo na wanunuzi 20, wanunuzi 20 wote watatokea hapo na bei zao na kila kitu, na wakulima watakuwa wanaamua tunauza kuanzia mnunuzi mwenye bei fulani mpaka fulani. Kwa hiyo utaratibu kama ule ambao ulikuwa unafanyika kwenye mfumo wa awali utafanyika kwa kielektroniki, kwa badala ya meneja kukaa hapo mtu yeyote kusoma majina ya zile barua, zile barua kampuni zitakuwa zinajionyesha kwenye nini? Kwenye skrini hapa. Kwa hiyo utaratibu huo ndivyo utakavyo kuwa.
Lakini pia jambo jingine ambalo ni majibu ya serikali baada ya kueleza changamoto zile zote, naomba tu niseme majibu kwa sababu majibu yatakuwa yanajibu changamoto ambazo tulizowasilisha. Kitu kingine ambacho kitafanyika, mfumo huu utaboreshwa. Sisi union utaboreshwa na kushushwa kwenye njia kwenye ngazi ya union, vyama vikuu. Kwa sisi Koreku ndio tutakuwa tunaandaa katalogi yetu, tunaiupload kwenye mfumo, maana kule mfumo tutashushiwa sisi. Kwa hiyo tutakuwa tunauendesha sisi wenyewe, tutaingiza katalogi huko, tutakuja hapa na nanili yetu, yawezekana hata watu wa TMX wasionekane kabisa hapa. Kwa hiyo tutafanya hicho kitu sisi wenyewe. Kwa hiyo barua zitasoma, yaani vile ambavyo nilikuwa nasema hapa nasoma zile barua, kila kitu kitakuwa kinafanyika hapa. Kufanya hivyo maana yake wale wanunuzi wa all cargo, mzigo wote watakuwa wanaonekana wapi? Hapa kwenye screen hapa. Kwa kama kuna mnunuzi anataka tani 10, anataka mzigo wote na bei yake itakuwa inaonekana hapa. Kwa hiyo serikali inachokifanya sasa hivi inaboresha mfumo, badala ya mtu kusimama hapo kuongea na mabahasha mengi, hayo aliyokuwa anayaongea na mabahasha hayo yatakuwa yanafanya nini? Yanaonekana hapa na maamuzi tunayafanya kupitia hapa. Na waziri alienda mbali akasema kwamba ikitokea kuna mzigo umebaki zaidi, kama kuna uwezekano wa kuwasiliana na mnunuzi papo kwa papo, union, kwa maana kama ni Koreku, tunao uwezo hapa mbele ya wakulima na wadau kumpigia simu mnunuzi, kumwambia tuna mzigo huu hapa na tunataka ununuliwe. Kwa hiyo hayo mambo yote yanaweza kuwa yanafanyika mbele hadharani. Kwa hayo ndio yalikuwa ni masuluhisho ya zile changamoto nyingi. Sasa utekelezaji unaanza lini? Utekelezaji ili mfumo huu uweze kushushwa kwetu sisi union, kwa maana Koreku tuanze kufanyia kazi, unahitaji mafunzo.